Kibanda chake na anakisema hiki ni shule, anaanza kupiga selfie, anaanza kupiga video vya ajabu ajabu. Yeyote aliyehusika kwenye kusambaza klipu hiyo ya kiuajabu aina yake anaelewa taharuki anayoweza kuitengeneza kwa kitu ambacho ni cha kuchonga, cha kutunga, kisichofaa. Itakuwa hatujamtendea haki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatujaitendea haki serikali. Sasa katika klipu hiyo inadai kwamba kile kibanda kinachooneshwa na ambacho watoto wamevalishwa sare zinazoonekana kuwa ni sare za shule, kibanda kile kinaitwa ni darasa ambalo wanafunzi wake wanadaiwa kusoma kuanzia kiwango cha awali hadi darasa la kwanza mpaka la pili na la tatu. Msimuliaji katika ile clip anasema shule hiyo ina mwalimu wa kujitolea ambaye analipwa na wazazi. Na hiyo klipu inamalizia kwa kusema wananchi wa eneo hilo wanatamani sana kusaidiwa kwa kujengewa shule au kujengewa darasa kwa kuwa watoto wao hao nafikiri takriban 13 wako tayari kusoma. Ndugu wanahabari, ukweli kuhusu swala hili ni huu ufuatao. Moja, hakuna kitu kinaitwa shule ya Litepatile ambayo darasa hilo lipo na kwamba linatambulika rasmi kama shule au darasa linalotambuliwa na serikali kwamba lina idhini ya kutoa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Madaba. Litepatile ni eneo ambalo kimsingi ili uweze kuliunganisha kiutawala ni lazima uliunganishe na Luhimba. Ni kata ya Mchangimbore katika halmashauri ya wilaya ya Madaba. Shule ambayo inahudumia eneo lile ni shule ya Kiblang'oma. Hii ni katika halmashauri ya Madaba ya wilaya ya Madaba wilayani Songea. Kwa kuzingatia maudhui ya ile clip, niwahakikishie Wanaruvuma lakini na Watanzania wote, na ninawapa pole Watanzania walio na wadau wa elimu waliopata taharuki kutokana na klipu hiyo ambayo kwa hakika haijajali msingi halisi wa mfumo wa utoaji elimu unaozingatiwa na serikali yetu na wapenda wananchi wake. Taarifa iliyotolewa ni ya uzushi, chanzo chake, malengo yake yule aliyetoa anayajua mwenyewe. Limefanyika makusudi kwa malengo hayo yaliyokusudiwa na huyo mtoa taarifa, msambazaji wa hiyo klipu, ama ni kuonewa huruma au kushinikiza serikali ipeleke miundombinu katika eneo ambalo mamlaka ya upangaji makazi ya kijiji haijapanga kuwa ni makazi. Sisi tunajua eneo lile ni eneo la mashamba linalotumika na wakulima ambao pia wanafuga. Halifikiki kwa njia ya barabara, halifikiki kwa njia yoyote kiutawala unayoweza kuidhinisha kwamba ni makazi rasmi ya watu. Ni takribani kilomita 48 hadi 50 kutoka kijiji cha Mchangimbore. Wananchi wanaofanya shughuli zao za uzalishaji mali katika eneo lile ni wale wanaofuga na kulima. Niseme tu pia kuwa katika yale madarasa 500 na mabweni matatu kwa ajili ya shule maalum za watoto wenye mahitaji maalum yaliyotuwezesha mkoa wa Ruvuma kuongeza idadi kubwa ya madarasa kwa mkupuo ndani ya miezi miwili. Shule shikizi ambazo tuliruhusu madarasa 52 yale yajengwe zina utaratibu wa kuzijenga. Huwezi ukajenga eneo lolote unaliita shule au liwe shule shikizi bila kuwa na shule mama.
Na kwa hapa shule mama inapaswa iwe Kiblang'oma. Sisi tunachotofasiri ni kwamba yeyote aliyesambaza klipu ile na hata aliyejenga hicho kibanda ambacho sasa kinaitwa darasa wamefanya kwa makusudi, huku wakijua wazi huduma za serikali zinapaswa ziwafikie wananchi wake kwenye maeneo yaliyopangwa rasmi. Na bahati nzuri katika mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya Madaba ni mmoja ya halmashauri ambazo zina mpango bora wa matumizi ya ardhi mzuri sana. Kwa hiyo hili tunalilaani kwa nguvu zote. Tusingependa mtu yeyote yule aanze kutengeneza mazingira ya taharuki zisizokuwa na mantiki. Napenda kuwahakikishia umma wa Watanzania tutaendelea kusimamia haki ya watoto wa mkoa wa Ruvuma kupata elimu inavyopaswa.